Hivi ni kwa nini mimi nimewakosea nini wanakijiji? Kutokana na changamoto zote ninazopitia, wenzangu wanapata wanaume wanaolewa, lakini mimi kila siku naishia kulia. Nimemkosea nini Mwenyezi Mungu mpaka anaamua kunipa fundisho kama hili? Licha ya uzuri wangu wote, kila kitu ninacho, lakini bado tu sipati wanaume. Kama uzuri, mbona mimi mzuri tu na kila kitu cha kuwashawishi wanaume, lakini bado. Ni kitu gani nimekikosa katika maisha yangu? Ni funzo gani ambalo Mungu ameamua kunipatia katika maisha yangu? Mbona linanitesa kiasi hichi? Wenzangu wote kila mtu ana mume wake, wengine wanaolewa, lakini mimi kila siku nabaki kulilia wanaume. Kwa nini? Ee Mungu.
La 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 la. Vumbi la macho mwenzenu limenikumba, na kesha kulala macho, sina kitu, sina mavumba.
Ah, mrembo wangu. Vipi?
Safi mzima.
Umeshindaje?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Niambie sasa.
Nikuta hapa na shida.
Yes.
Toka kakangu ameondoka hapa sijakuona kabisa. Na kazi nyingi sana zimenibana. Mjomba wangu anaumwa, mimi ndo nipo namsaidia na mkanda. Sina msaada wowote.
Ah, sikia baby. Kwenye hilo swala kweli na makosa, umeelewa? Ila mimi nilikuwa nazisaka, umeelewa? Sasa hivi bila hela utoboe. Kwa hiyo nilikuwa napiganisha mambo yaende fresh. Unaona? Kwa hiyo mimi leo nimekuja hapa, kuanzia leo mimi nitakukia kila kitu mchumba, umeelewa? Yaani hutakiwi kulalamika tena, hutakiwi kulialia tena, inabidi unawili kama kawaida yako. Mtu unajua mchumba anapenda vitu fulani hivi. Unaona? Kwa hata usiwe na wasiwasi. Sawa.
Mimi kuna maswali najiuliza, kwa nini umenitenga siku tatu nne zote wakati ulikuwa wewe haukai hata siku moja bila kuniona?
Sikia baby.
Au umeshapata mwingine?
Ah ah. Mpenzi mpya mimi nimpeleke wapi? Kwa kazi gani? Afu hiyo michongo itakuwa Baraka amekuelekeza wewe. Yule Baraka yule jamani ndiye ambaye ndakuja nimuumize yule wewe. Wewe kutana naye mwambie.
Sawa, tuachane na Baraka, maana mimi Baraka simjui. Na kwa nini sijui hapo naingiza Baraka wakati nipo mimi na wewe? Baraka, kama kuna vitu vinu vinavyoendelea mimi sijui. Na nimekuta hapa na shida. Toka jana tumeshindia Mamunya, tumelalia Mamunya. Hapa hata kesho ninapolala hapa kesho sijui hata naamka vipi. Ndio maana nikakupigia simu uje unisaidie, maana mtu pekee ni wewe hapa mpenzi wangu. Mimi sina mwingine.
Nimekwambia baby, hilo swala achana nalo, umeelewa? Mimi nitalikea. Nikwambia baby siku mbili tatu nilikuwa na mitikasi, umeelewa? Sasa hivi mambo yote yashakaa fresh, umeelewa? Ndio maana nimekuja kuanzia leo. Na siku zo mbili tatu nilikuwa na mishimishi nyingi, umeelewa, za kutafuta hela. Kwa kiufupi sasa hivi mimi nimejaa. Sasa hivi mimi ile kipeme, umeelewa? Kwa mambo mazuri yanakuja. Kwa cha msingi sasa hivi wewe tulia, relax mchumba. Kila siku mimi nitakuwa natia maguu hapa, nitakukea kila kitu. Utaendelea kunawili kama kawaida. Hapo sasa nakuona mchumba uko vizuri. Umeelewa? Kwa cha msingi wewe ondoa wasiwasi kabisa. Hakuna chochote kibaki kitakukuta. Sawa baby? Yes, una lingine? Hauna? Yes. Hata mimi nimekumisi baby. Si unajua. Cha msingi unaenda kamaliza naye, kama una chochote nenda kumalizia ndani, nenda kamalize kila kitu, mimi ngoja nifike zangu ubalozini. Sawa?
Yaani hapa hulambi wala hunywi. Yaani kukutafutia nikutafutie na chai nikutengee. Yaani hapa utii mkono hapa. Umeelewa eh?
We, nalamba.
We, jaribu hapa uone kutia mkono.
Pale mnakula hapa.
Yaani nye dada zangu niliona watu wa maana kabisa. Kumbe masnichi.
Ha, kwani vipi?
Vipipi na biskuti. Hamjui kwani mnachokifanya nye? Dada Gile, tena ukome na ukomae. Sitaki kuifuatilia familia ya kina Amina, iache kama ilivyo. Ne dada Zawadi, tena ukome kuifuatilia familia ya kina Amina. Sitaki.
Kwani unamuelewa huyu ndugu yangu? Hello. Yaani mimi nikajua una kitu cha maana kumbe una upumbavu wako huo. Sasa basi ndo nakupa taarifa yako wewe nayo vinyago wenzio. Yaani hapo kumpiga tumempiga na bado hatumuogopi yeye mama yake wala iko kitoto chao cha mwisho. Tutakikunda kokote itakapoanza, na hapo ugomvi ndo umeanza. Na ukape taarifa hivyo vinyago wenzio hivyo vimbaumbau. Sawa? Umesikia wewe? Yaani ndo mwanzo au vipi shoga yangu?
Na sio kumkunguta, juzi tumemnyuka bado kumkanda, na sio kumkanda tu, tutamwagia hadi chai.
Ah, mnavimba kama Amira au vipi? Mliona lipangali? Nitachinja kama kuku kishingo.
Sasa hilo panga lako linamtisha nani?
Shikamoo baba.
Jambo.
Jambo.
Tatizo lako ni mbona naona kama kuna shida kidogo fulani.
Hamna kitu baba.
Nini?
Nipo sawa.
Uko sawa? Kitu gani kinasumbua kichwani kwako?
Mimi niko sawa baba kweli.
Hapana. Hebu niambie kama kuna shida yote niambie. Kwa nini nataka niende zangu shamba.
Baba mimi niko sawa, kuwa na amani.
Hapana, niambie kama kuna kitu kinakusumbua ili kitoka, kwa sababu utanisumbua hata kule shamba za kufanya. Kuna shida gani? Utanieleza siku nyingine. Sitaki matatizo. Kuwa uchangamke, umenielewa?
Ndio.
Umenielewa eh? Umenielewa eh? Kesho tunaenda shamba.
Ndio.
Utaenda? Haya, sawa.
Ah, mwanangu Baraka, vipi familia hizi hapa?
Sina haja hata ya salamu yako. Kwa hiyo mwanangu, siku hizi unaletea mambo ya ukenge, mambo ya utani, wewe unayafanya ya kweli. Na hiki ambacho umekianzisha unaweza kukimudu kweli?
Ah, mwanangu, mambo mengine unaminyia tu mwanangu. Wewe mwanangu mpaka sasa bado hujasahau, tumika kushapotezea mwanangu, maisha yanaendelea kama kawaida. Wewe familia mwanangu, tukagombana kwa sababu ya mtoto mwanangu. Wewe minyia tu mzee, au unasemaje?
Nilikuwa na rafiki bora, kumbe rafiki mwenyewe ni mnafiki.
Hamna mwanangu, sikiliza mzee. Unajua nini? Mimi sio kunilaumu. Umeelewa? Mtoto mwenyewe alielewa tu mapigo nini, sio unajua mimi Mnyamwezi. Kwa mchumba kanielewa mwanangu, kuna mambo yasiwe mengi, sio kinyonge, mimi nikapita naye. Ila mwanangu, demu wako mwanangu, wewe ongea naye vizuri mwanangu.
Kwa hiyo wote wale nimekuachia, umejipigia,
Usikule tatizo unalo wewe mwenyewe. Ndio maana wachumba wanakukimbia, umeelewa? Mimi mwanangu za chini chini nazisikia kwamba mwanangu nyoka kakatwa miguu atembei tena. Umeelewa? Mimi niko na mambo yasiwe mengi, ngoja nimsaidie tu mwanangu. Sasa mimi kukusaidia mwanangu ni jambo la kukasirika mwanangu. Ingebidi unanipongeza mwanangu, unajipigia mipasi yako fresh, mambo yanaenda.
ndio umechokoza moto.
Ah, mwanangu jamaa vitu kidogo ananuna nuna mwanangu.
We Amina. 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 Wewe. Wewe. Wewe Amina. We Amina wewe. Wewe una shida gani? Amina. Amina, Amina. Amina, una shida gani?
Bila macho mwenzenu limenikumba, na kesha kulala macho, sina kitu, sina mavumba, kitu nikitakacho sikipati kwa wakati, naisha kula kwa macho, siendani na nyakati, hata tamu yangu ona sasa shageuka shubili, kumpenda kote ona leo kaliacha alfajiri, utamu wa penzi nkamwongeza, nikizani wa kwangu tena kufanya kuchombeza, kumbe sio vyangu, afadhali
Oa vipi mwanangu KD?
Fresh, karibu mwanangu.
Sema nini mwanangu? Yaani wewe ni bora bora hivyo kuona askari wangu nimekuja hapa mwanangu, si unaelewa nywele zangu hizi. Nataka nitoe.
Ah, Krosidongo.
Nani? Kwa sidongo mwanangu.
Fresh mwanangu, twende basi nikakunyoe hapo mbele.
subiri kesho Maulana, hali yangu ya mwili kila kona ni majanga, nachofikiri si kile, wenda kesho kia.
Oa mwanangu KD. Siku mwanangu nilikuwa mandombolo mwanangu, kwanza si unajua unakutana na Sister Gile na nani na Sister Zawadi ujue mwanangu.
Yeah.
Tumekutana kunywa chai. Oa siku mbili askari wangu nilifika pale kwanza mwanangu nikabutua mandazi yenyewe teke kwanza action ya kwanza picha inaanza kwanza kama Bruce Lee vile.
Wewe mwanangu wewe unafagilia ugomvi hapo kwa ndugu zako.
Oa mimi sipendi dharau mwanangu. Sio mwanangu mtoto mimi namuelewa sana mwanangu we. Amina mwanangu.
Haya, umewapiga ndugu zako umepata faida gani? Na mchumba mwenyewe umempata?
Oa. Wewe acha tu askari wangu mimi ndo naforce mwanangu. Sasa mchumba yenyewe mwanangu.
Shida utumie akili.
Hamna lakini natumia sema Rashid ndo.
Nyosi. Ndo maisha yenyewe mwanangu.
Wasema kimeingia mwanangu nimekisikia.
Alafu mjini vitu kama hivi hamna mwanangu. Vinapatikana huku huku kijijini.
Amini mwanangu, mjini hakuna vitu kama hivi mwana, vitu adimu hivi.
Si unajua?
Sema wakimeingia kile ujue.
Kimeingia.
Kweli mwanangu hapa Cross Dongo kinaitwa.
Hii Krosidongo ameipiga Pogba mwenyewe.
Sema angalia mwanangu Cross Dongo.
Haina shida usiwaze. Nakuzumu.
Ni zoom mwanangu. Wasa mwanangu watu ache yote mwanangu ujue KD askari wangu. Ona ule mchumba ule mwanangu.
Sema mwanangu wewe mbaya.
Mimi mbaya sana mwanangu. Sina hela babu.
Hela gani unakuja na kunyoa na kiwembe huku? Ungeenda saluni kubwa huko.
Kwa babu mimi blandi babu, afu mimi na hela sema ningeenda saluni mwanangu, sio unajua mimi sitaki kujua kwenda saluni. Saluni si wanga kibao kwanza.
Yaani nguo zako zenyewe ulizovaa hata mfuko hazina. Wewe kipwapwa kweli hapo.
Aya choroko. Umefurahi mwenyewe. Umefunyai mwenyewe au vipi?
Niacha boy. Sogea hivi.
Mateso haya.
Si umetaka saluni za bure. Ungeenda ukazungushwa huko.
Mazungusho vipi mwanangu? Sasa mwanangu mkono wako mzito.
Mzito?
Mkono wako.
Wewe unaumwa kweli. Mzito nimekunyoa mara ngapi hapo mpaka sasa hivi mpaka tushafikia hapo. Kauli yangu mwanangu mimi ile ile tu. Kaombe msamaha ndugu zako.
Baridi mimi nitaenda mwanangu hapo. Wenyewe usiwaza nini mwanangu.
Kishaomba msamaha ndio sasa utapata mchumba ule kwa hakika.
Sister G. Sasa mwanangu unajua unaongea vitu vingine unajua vya msingi, unajua sema sio vya sekondari, vya msingi.
Basi unawaza kwa Mkapa
Kwa Mkapa atoki mtu, yaani kwa Mkapa atoki mtu.
na kichwa chako kama kukaa
Alafu chini so juu, yaani chini. Mimi sitaki katika nani huyu. Manini wale wanaitaga? Sio mimi mshamba mwanangu.
shamba. Sasa mbona una jembe?
Sina panga li hapa li mwanangu, kama sina jembe panga li hapa li.
Sasa pango unalimia.
Nalima panga li mwanangu. Au
Kichwa tako mwanangu da.
ai.
Napenda. Alafu vinalia vizuri mwanangu da.
Hiyo mwanangu. Ah, kweli mwanangu.
Wewe unafikiri hata mtu angepata sekta hii angeshindwa kukupiga hivi? Tena hapo yani watu wanasema da alionyoa huyu sio poa. Mimi nakuzingatia mwanangu. Sijali.
Ah bwana. Ah, kwa ajili umemnywa star mwanangu au vipi?
Nimenyoa star na bisibisi. Mimi ndo namaliza hivyo mjomba.
Zingatia lengo. Ah, unajua kibenki kile mwanangu na cha moto na kikosi dongo na isikia moto na leo kwa Mkapa leo. Ah.
Usikunguni mwanangu huyo.
Kunguni.
Sio.
Ah. Katoka wapi kunguni huyo?
Uogi wewe mjinga, uogi.
Ah, babu, sio unajua Dawasco mwanangu sometimes wachanganya usicheke babu.
Auogi.
Dawasco.
Auogi.
Dawasco babu.
Uogi mjomba.
Ah.
Nishakugundua. Au unalala chini.
Kwa Mkapa sinakwambia kwa Mkapa mwanangu.
Kwa Mkapa kuna kapeti babu, hamna kunguni.
Wapo kunguni kwa Mkapa babu.
Na nikimaliza nikunyoe na kwingine huko. Naonesha wewe hujanyoa muda sana.
Huko afu kweli mwana utaninyoa mwanangu.
Kwenye kanyampasila.
Ah ah, huko uongo huko.
Tulia basi, ndo unaniboa hivyo, tunaona kupiga makofi. Mimi nakunyoa unayumba yumba.
Angwe du.
Wewe namba ngapi? Mbona minuno hamna?
Poa. Leo nimeakanyaga leo. Hata kama sina hela ndio.
Hujakanyaga. Basi bosi.
Mi boss lakini zangu si unajua mwanangu nimeweka nani na benki hapo.
Alafu huku kijijini mabosi hamna.
Ndio mimi bosi, nasema usimwambie mtu kama mimi boss mwanangu.
Bosi choo.
Mtu wote unajua sasa sitaki kujionyesha.
Mwambie mtu kata. Wa babu, ili panga hatari mwanangu, utaniachia.
Oh mwanangu, kwa ajili nimenunua mbenye mmoja tu mwanangu na ngadi napanga mwanangu askari wangu.
Tulia babu. Kwani unanilipa au?
Hata kama sina hela mwanangu, sio kama sijajua.
Mimi nakutengeneza maisha yako upate mademu, unasema una mademu afu ndo watu wenyewe ndo kama hivi.
Kwa Mkapa sema atoke mtoto le.
Sasa hapo fresh mwanangu. Si unaona hivi? Utaenda kuzita.
Familia familia.
Inakuwaje familia?
Vipi mzee wangu?
Safi mshikaji wangu, inakuwaje?
Da, fresh mwanangu, umegeuka lini?
Jana hiyo ndo nimeingia mwanangu.
Ah, ise. Wewe mwanangu, unaonekana shule mwanangu umekupenda kichizi mwanangu, unawaka.
Vipi mtaa? Sio poa mwanangu. Kuna shida nyingi kinoma mwanangu, sema tunang'aa hivyo hivyo yani kwa kudra.
Da mwanangu, mbona imaima wapi sasa?
Sema naingia kwa shemeji yako.
Ah, Naima.
Naima. Vipi yupo au?
Familia. Yupo mwanangu, sema mwanangu mwenzako na kipengele kichizi familia.
Msara gani tena huo?
Si mwanangu yule demu wa Baraka yule mwanangu. Si mwanangu aleta shobo nyingi mwanangu, kadondoka ubalozini mwanangu, mimi kabidi niruke naye. Hi.
Umemkandia.
Mungu si asumani mwanangu, Baraka huyu hapa mwanangu. Da, jao.
Tabia. Asema nawe tabia zako uwachi mwanangu. Unatukandiaje washikaji zako?
Nilishindwa mwanangu kujicontrol, sema si unajua chumba wenyewe akileta, wewe mwangalie mtoto mwenyewe jinsi alivyowaka mwanangu yule pale. Mimi mwanangu nimeshindwa hata kubeki zangu kukaba mwanangu.
Sema wewe naye mbaya.
Hamna mwanangu, unajua ujana wenyewe ndo huu hapa mwanangu, watoto wakishoboka wewe ruka nao mwanangu.
Sema hata mwanangu mimi yani isingekuwa mambo ya shule. Yule dem na mind kinoma mwanangu.
Mimi nakukubali familia. Wewe na mimi mwanangu letu moja. Basi bless kwanza mimi niruke.
Mle mle mwanangu.
Hivyo kuacha tangu asubuhi, maendeleo yako yakoje?
Nimeshinda salama tu babangu.
Ulikula chakula?
Ndiyo, nimekula.
Ulikula chakula eh? Nilipokuacha asubuhi hivyo hivyo alafu nikukuta sivyo. Tatizo nini mwanangu, niambie? Eh?
Hapana baba, ni changamoto ndogo tu, mimi naweza nikazisolve.
Huwezi kuniambia babako?
Hazina umuhimu sana lakini.
Hazina muhimu sana eh? Au ni madogo utamaliza mwenyewe, si ndio?
Ni mambo madogo tu babangu, ataisha, hata usiwe na wasiwasi.
Una uhakika utamaliza mwanangu? Utamaliza eh? Haya, asante sana mwanangu.
Mama, mama.
Nini mwanangu?
Amina huko mama.
Kuna nini? Kuna nini?
Amina si mwelewi kule.
Kuna nini?
Anagarauka tu mama, twende, mama twende, twende, twende mama. Huyu amka twende. Amina, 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 Amina.
Mwanangu. Kuna nini mwanangu? Eh? Nini Amina wewe?
Mama, tunafanyaje sasa?
Eh?
Amina, Amina, Amina.
Mwanangu nini?
Amina, mama, tunafanyaje sasa? Amina.
Mwanangu, majanga gani haya mwenzetu?
Amina.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Vumbi la macho